Ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tulitunga sheria ya EPOCA mwaka 2010 lakini tulikosa kanuni za kuweza kubana hasa maudhui upande wa mitandao. Tumeshatunga hizo kanuni na sasa hivi hizo kanuni zimeanza kufanya kazi. Naomba nitoe taarifa kwa waheshimiwa wabunge kwamba kuna baadhi ya wasanii wetu ambao walianza kufanya uhuni uhuni ndani ya mitandao. Jana tumeweza kumkamata mwanamuziki nyota Tanzania Diamond, tumemfikisha polisi na anahojiwa kutokana na picha zilizozungusha. Vile vile imebidi hata binti Nandy naye apelekwe polisi kuhojiwa. Tunaangalia namna ya kuwapeleka mahakamani. Naomba nitoe wito kwa vijana wote nchini. Mitandao sio kokoro la kupeleka uchafu wote ambao umezuiwa na sheria zingine. Hii nchi na utamaduni wake, tunahitaji kulinda kizazi cha leo, cha kesho na kesho kutwa cha taifa hili. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa mbunge wa Rombo, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Mheshimiwa Spika, tunapozungumza mmomonyoko wa maadili kwa vijana, mara nyingi tunazungumza habari ya vijana wasanii wanaocheza filamu, wanamuziki na kadhalika. Lakini mmomonyoko pia mkubwa sana huko kwa vijana wa mitaani, na hawa mara nyingi ni kwa sababu ya kukata tamaa. Sasa naomba niulize serikali, pamoja na mifuko mbalimbali ya kuwaendeleza vijana, ni mkakati gani ambao serikali nao ili kuwasaidia kisaikolojia na namna vile vile ya kuweza kuona matumaini katika maisha yao, vijana waache kuingia kwenye tabia ambazo kwa kweli zinasababisha mmomonyoko mkubwa sana wa maadili?
Jamani, jambo hili sio la serikali peke yake, ni la jamii yote. Mheshimiwa Waziri, nimekuona, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa fursa hii na nakushukuru kwa kujibu sehemu hilo swali kwamba huu ni wajibu wa jamii nzima. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano imekuja kwa nguvu sana na kauli mbiu ya hapa kazi tu, ili Watanzania wathamini kazi. Kazi ndio ufunguo wa kila kitu. Kwa hiyo ningeomba tushirikiane Watanzania wote kuhakikisha kwamba kila mtu Tanzania anafanya kazi. Mambo ya njia za mpito mpito kuweza kuishi hayana nafasi tena, ndio wanaozua matatizo. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, wazazi tuna nafasi kubwa sana kuweza kubadilisha hii hali kwa upande wa watoto wetu, na hii yote tukiweka mbele suala la kazi, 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 kama tulivyokuwa nafanya wakati wa uhuru, ambao tulikuwa tunasema uhuru ni kazi, na leo ni hapa kazi tu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Tunaendelea na Wizara ya Kilimo, waheshimiwa wabunge. Swali linauliza Mheshimiwa Dr. Rashid Mohamed Chuachua, mbunge wa Masasi.
Asante.